Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Hapa tumetoka kwenye Wizara ya Kilimo na Maendeleo ya Vijijini. Kwa kweli tumekutana na waziri na tulikuwa na mazungumzo mazuri sana, hasa namna ya kuimarisha ushirikiano wetu katika kuweza kuimarisha kilimo chetu katika nchi hizi mbili. Mazungumzo yamekwenda vizuri, lakini kubwa zaidi tulilokubaliana ni kusaini mkataba wa makubaliano namna tutakavyoshirikiana katika maeneo ya uzalishaji, maeneo ya teknolojia, maeneo ya ugunduzi na mbegu mbalimbali, maeneo ya namna ya kuongeza tija, pamoja na kuhakikisha kwamba makampuni ya kibinafsi ambayo yako huku Israel yanaweza yakaanzisha biashara za kilimo na mashamba makubwa kule nchini Israel. Kwa hiyo haya yote tumejadiliana katika kikao cha sasa hivi, na kwa kweli wako tayari sana kuhakikisha kwamba haya yote tunayatekeleza. Wamesema wao wanataka kuona matendo zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo wanasema tuharakishe, tusichukue zaidi ya mwezi tuwe tumesha saini makubaliano haya na tuanze ushirikiano. Lakini la pili, wamesema wako tayari kutuongezea namba ya vijana kuja kujifunza katika maeneo haya, ili mradi sisi rais wetu aweze kuleta maandishi akiongea na waziri mkuu wa Israel. Na wamesema wao kama Wizara ya Kilimo wangependa kuona kwamba Tanzania inapewa kipaumbele, na tunaamini wataweza kutusaidia sana.